Baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha wameonyesha kuvutiwa na kwa kiasi kikubwa jinsi zoezi la uandikishaji wa anwani za makazi linavyoendeshwa. Wengi wanasema mpango huo wa kisasa utakuwa na faida kubwa kwao pale utakapomalizika na kuongeza fursa za mawasiliano kwenye maisha ya kila siku. Mwandishi wetu Evans Mhando ana simulizi kamili kutoka jijini Arusha.
Hapa ni kwenye mtaa wa Faya, eneo la Temi, katikati ya jiji la Arusha. Zoezi la uandikishaji wa anwani za makazi linaendelea kwa kila nyumba hapa kupewa namba.
Ndio namba 52.
Hapa ni namba ngapi? 52 eh?
Na hapa ni mtaa kwa mtaa na kata kwa kata, kwa waandikishaji hawa wa anwani za makazi kutimiza wajibu uliopewa na serikali ili kufanikisha zoezi la uandikishaji wa anwani za makazi kwa mfano kwenye jiji hili la Arusha. Jiji la Arusha lenyewe limekabidhiwa jukumu la utekelezaji wa zoezi hilo la mfano kwa mpango huo wa anwani za makazi kabla zoezi hilo kutekelezwa kwa nchi nzima.
Zoezi linaendelea vizuri zaidi na watu kwa kweli sasa hivi wanauelewa, wanajua ni nini ambacho kinachoendelea kufanyika na nini tunachotegemea baada ya hapo. Kwa hiyo ushirikiano kwa kweli kwa sasa hivi ni mkubwa.
Huu ni mtaa wa Viwandani, eneo la Unga Limited hapa jijini Arusha. Moja ya maeneo ambayo ni tunasema maeneo ya uswazi. Ni ngumu sana kuelekezwa kufika kwenye maeneo kama haya, na watu wanaamini kuja kwa anwani ya makazi itakuja kurahisisha kuingia kwenye maeneo kama haya, hadi kule na kuita Uswahilini itakuwa rahisi kuweza kufikika.
Yani itakuwa vizuri sana, kila mtu atakuwa, hata mtu hawezi kupotea wala na tatizo yote ikitokea, hata kama sijui gari sijui fire sijui nini, kuelekeza inakuwa rahisi tu na kufika kiulaini bila tatizo yote.
Itakuwa imeboreka zaidi kuliko hivi tunavyoishi, kwa sababu utambuzi ni rahisi zaidi, yani zinatambulisha mtu huyu anakaa wapi na anaishi wapi.
Kwa sababu hata kumtafuta mtu kumpata ni kazi sana. Unaambiwa ungali mtedi sehemu gani? Kwa hiyo kumpata mtu ni kazi mno. Na ikiwa nyumba zikiwa na namba itakuwa vizuri sana.
Wakuu wa jiji hili wanaamini mipango yao itatimia ya kuwa mfano wa uandikishaji wa anwani za makazi hapa nchini.
Kwa ufupi, jiji la Arusha kazi inakwenda vizuri kama ambavyo tumeelekezwa. Tarehe 28 mwezi wa pili kata tano zitakuwa ziko tayari na mfumo utakuwa umeshaingizwa, kila kitu kitakuwa kiko tayari. Lakini kata zinazobaki 20 tutakwenda kwa ratiba ambayo tumepewa. Tunatarajia tarehe 31 mwezi wa tatu tuwe tumemaliza hatua ya kwanza ya mitaa yetu yote, na baada ya hapo siku zinazobaki tutafanya uhakiki na kuhakikisha kwamba sasa mfumo unafanya kazi kama ambavyo umeelekezwa.
Zoezi hili linalotekelezwa kwa kata tano za mfano hapa jijini Arusha linakadiriwa kumalizika mwishoni mwa mwezi Machi ya mwaka huu, hivyo kuwa dira kwa wengine kuweza kujifunza kutoka kwao. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Evans Mhando wa TBC.